Tulipofika katika nyumba yake, tulimkuta mzee pia ambaye ni mshiriki wangu akiwa katika hicho chumba, na tulipoingia katika harakati ya maombi, tuliweza kuuliza mzee ya kwamba tuweze kuomba kwa jambo gani. Mzee alieleza ya kwamba anataka tumuombee kwenye amani na kufunguliwa njia pamoja na uzima. Kisha alipomaliza, kabla nianze kuomba, mama aliweza kuniitisha ya kwamba mchungaji, kabla uombe, ningependa uniombee pia kwa mtoto wangu ambaye anaishi nje. Alipomalizia tu kuongea hivyo, kwa hiyo wakati ndipo radi ilipokuja na ikatuchapa sisi wote, tukaanguka. Hata mimi mchungaji nilianguka, lakini uwepo wa Mungu ulinishukia nikiwa katika ndimi za Roho Mtakatifu, ndizo ziliponirejesha. Niliporudi nilipata mwili wangu nimechapwa, hauna nguvu yoyote. Nilijaribu kuomba Mungu ili anipe nguvu ya kuokoa wenzangu. Muda huo Mungu aliweza kuniitikia na akanipa nguvu. Nilipoenda kuona mpendwa ambaye amelala, mama Assembly alikuwa ameanguka, sikuwa na nguvu ya kutembea. Pale niliweza kutambaa kwa makoti, nikamfikia na nikamshika, nikamuinua. Tena nilipotazama mahali mzee wake ambaye ni Nashon alikuwa, nilimuona ameanguka. Nikaambia mama mwenzangu ambaye tulikuwa naye katika kazi ya kwamba ashike huyu nami niweze kumtazama mzee mahali alipo. Nilipomtazama tulijaribu kuwasaidia, lakini tukaona vyema ya kwamba wakati jamii wamekuja ndugu zake tuweze kuwakimbiza katika chumba cha matibabu. Wakati waliweza kukimbizwa katika chumba cha matibabu, ndipo waliweza kukata roho zao na waliathirika. Tukiwa na wengine katika hiyo nyumba tulikuwa watu 10. Bali hao ndio waliokufa na wawili ambao ni washiriki walipata majeraha ambapo wako katika chumba cha matibabu cha Malava General Hospital na wanapata nafuu. So kwa sasa tumehuzunika kabisa kama kanisa. Nimempoteza kiongozi mama ambaye tumekuwa tukifanya naye kazi kwa idara moja, na pia nimepoteza mshiriki mzuri ambaye alikuwa amejitoa pati la kanisa hapo jana asubuhi, ameleta pati la kanisa kwa kanisa.
Kwa sababu ni siku moja alikuwa anakuja tunapika naye story, akaniambia ya kwamba in-law, nimefanyia na mwenzangu kazi, lakini hiyo kazi ananivuta kwa hali ya pesa, amekula pesa yangu. Akasema ya kwamba nilijisikia vibaya sana kwa sababu hiyo wakati ilikuwa wakati hiyo mgumu. Akaniambia ya kwamba sasa nitafanyaje? Nikamwambia ya kwamba wacha pengine atakupatia pesa. Lakini alimpatia kama miezi 3 hiyo pesa afanye nini, amrudishie, lakini hakuweza kumrudishia. Lakini in-law alikuwa analia sana kwa hali ya pesa na mwenzake. Nikasema vile nilisikia hii habari niliweza kushtuka ndani ya moyo wangu. Nikasema ya kwamba pengine hiyo maneno ya in-law Nashon alikuwa ananiambia kila wakati, pengine hiyo mzozo ndio nimefanya yeye na bibi yake wamesha nini kufa kwa sababu ya maneno.
Wanakanisa walipoingia katika hiyo nyumba ili kupeana maombi katika boma hilo, before waanza kupeana maombi, waliweza kumuuliza mwenye nyumba akiwa ndugu yangu Nahashon, wakamuuliza ya kwamba ungependa tuombe kwa suala gani katika boma hili. Ndugu yangu aliweza kuambia kwamba kitu ya kwanza ningependa mtuombee ili tukuwe na uhai. Kitu ya pili akamwambia kwamba mtuombee ili mapato ya kifedha yapate kufunguliwa. Kwa hiyo hali ya kumalizia tu kuongea hata before pastor aongee, ndiposa wakaona mshtuko wa radi, na papo hapo wale waliokuwa katika hiyo nyumba wote walipatwa na mshangao, wakawa wamelazwa kila mtu sehemu zake kwa hiyo nyumba. Wale ambao walikuwa wamelazwa kupata fahamu wakapata ndugu yangu pamoja na bibi yake wameshahaka.
Nilikuja paka hapa nikapata baba na mama wamelala. Hakika ni huzuni sana, kwa sababu boma mzima kuangamiza hivyo na iwache watoto, hiyo ni jambo lenye sio rahisi. Lakini tumekuwa na huzuni. Nilipofika katika hii boma ilionyesha kwamba kuna radi ilikonga nyumba. Nilipoenda pale nyuma nilipata hakika Nyumba radi imekonga mpaka mchanga imepasuka. Nikaona kwamba ni kitu ambacho sijaiona katika maishani mwangu. Hakika ni huzuni sana. Pili ni kwamba katika hili boma tumeachwa na watoto ambao ni wanafunzi. Hawa watoto huzuni wetu kubwa ni kwamba hatujui kwamba vile watasoma.
Vile niliangalia mtoto yangu Nashoni na msichana yangu na kufyala. Saa hiyo nikaanza kupika nduru. Vile nilipika nduru, oi, oi, mtoto yangu, watoto yangu wawili wanafariki, yote wawili wanafariki. Wapi Tembwa? Tembwa kijana mkubwa. Wapi Nashoni? Nashoni iko wapi? Ati ndio huyu analala hapa, wanalalisha kwa kitanda. Yaani mtoto yangu Nashoni na msichana yangu wote wawili, radi imeua hawa, ati imeua hawa. Vile nilienda kuangalia nikapata radi imeua hao. Saa hiyo nikapika manduru. Woi watoto yangu wawili, woi watoto yangu, nitafanyaje? Wajukuu wataingia wapi? Yaani hii nyumba yote imefunika chini, hakuna mtu ila mwenye ataingia kwa nyumba hii. Sasa hii nyumba tumetafuta mti ya matawa ya kienyeji. Tumeshaweka matawa ya kienyeji. Hata hiyo matawa tumewekelea hata kwa miti mahali ilikuwa na kwarusa. Tumeweka matawa, hiyo matawa tumeweka kwenye radi imepika. Hiyo matawa iko hapa, mtu mwenye haka hapa atakunywa hiyo matawa. Tunatupa tupa hata kwa mamiti hii, radi ikikuja hawezi kuja kupika tena. Vile tumeweka namna hiyo, tukimaliza mazishi sasa hiyo nyumba tutatupomoa.
Na kitu inatushangaza ni kwamba wakati radi inawapiga, kwamba ndugu yangu na shemegi walikuwa wameambia pastor wao kanisa limekuja kwa boma, wamelialika wakaingiza madhabahu kwa boma, lakini na akaomba kwamba wamuombee uhai na uzima na muombee pia hali yake ya kifedha. Na tunashtuka kwamba wakati mfupi tu baada ya hiyo wanapigwa na radi. Kwa hivyo tunashangaa sana nini ilitendeka. Na ni kama mji huu, hata vile unaona watu hapa ni mshangao tu, bado hatujaelewa mambo ambayo yamefanyika. Maana yake tumeambiwa tu waliona mwangaza mwekundu, kisha sauti ya radi, na kila mtu akapigwa, wakatapakaa kwa ile nyumba. Kwa hivyo kama kamati ya andalizi bado tunaangalia mambo, tunachanganua mambo, tukiongea na wazee wako hapa ili watueleze ni nini tutafanya. Tunataka kuitisha msaada especially kutoka kwa county government ya Fernandes Barasa, maana kuna pesa za disaster ambazo zinasaidia watu wa familia kama hii, inasaidia mikasa kama hizi, ili watusaidie tuweze kuzika ndugu yetu na shemegi kwa njia iliyo mzuri. Watusaidie pia watoto wako hapa, wako colleges, wengine wako shuleni primary na secondary, tuweze kuwasomesha wamalize masomo yao ili wakuwe watu wa manufaa kwa mji huu.
Vile watu wenye nyumba walisema, mmoja ambaye alipata fahamu alisema kuna mwangaza ilipitia kwa nyumba, kupika kwa nyumba na ikapika sauti. Sauti ilipotoka kuangalia nyuma ya nyumba, tulipata kwa kona ya nyumba imepasua, hata mchanga imetoka. Kuangalia miti imekwarusa kwarusa miti. Waliona kama kuna kitu kwa nyumba, ilikuwa tu red. Nyumba yote ilikuwa nyekundu.
Ningependa kutoa wito huu ya kwamba baada ya uchunguzi kufanywa na serikali yetu ya kaunti na serikali kuu ya kitaifa, ya kwamba kwa sababu huwa mashambulizi ya radi kwa kila wakati, waweke zile lightning arresters kwa sehemu ya ambayo ina mwinuko ili maafa kama haya yapate kuepukana, kwa sababu ikiwa hawataweka lightning arresters, basi mikasa hii itaendelea kukua, na ikiendelea kukua itapoteza watu wetu, itapoteza mifuko, itapoteza vitu vingi, na uhai ni wa dhamani kubwa sana ambayo hatutapenda tuweze kupoteza uhai jinsi tulivyopoteza hawa wapendwa.